Nataka USHIRIKA na wewe Roho, nataka ujazo wako. E Roho, nataka USHIRIKA na wewe Baba na Mwana, nataka USHIRIKA na wewe E Roho.
Roho, Roho, Roho Mtakatifu kashuka kama ilivyonenwa na Yoeli hapo kale. Roho, Roho, Roho Mtakatifu kashuka kama ilivyonenwa na Yoeli akisema,
Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu roho yangu, wana wenu nao binti zenu watatabiri, vijana wenu taona maono, wazee wenu wataota ndoto. Siku zile nitamwaga roho yangu, watumishi wangu watatabiri.
Siku ya Pentekoste
Yakatimia
aliyonena
nabii Yoeli,
Roho kashuka
kama upepo,
na wakajazwa
mitume Yerusalemu wakaongea lugha mbalimbali, matendo makuu yake Mungu Baba. Waparthi, Wamedi, Wakrete, Waarabu walishangaa kusikia hayo. Wakajazwa nguvu mpya, wakatangaza neno la Mungu bila woga wala mashaka. Walioamini walikuwa shirika nao mitume wakafanya ishara, kanisa la Bwana likaongezeka.
Mitume wa Bwana Yesu walifanya miujiza
Kwa Roho Mtakatifu, nguvu zake Mungu.
Akida wa maaskari Kornelio kajazwa Roho.
Tabita kafufuliwa kwa nguvu zake Mungu.
Kwa nini kwetu Wakristo kanisa limeshapoa?
Tumeukosa upendo wake Mungu Baba.
Mafanikio ya huyu ni chukizo kwa mwingine.
Unafiki na fitina vimejaa kwetu.
Mitume wa Bwana Yesu walifanya miujiza.
Kwa Roho Mtakatifu, nguvu zake Mungu.
Akida wa maaskari Kornelio kajazwa Roho.
Tabita kafufuliwa kwa nguvu zake Mungu.
Kwa nini kwetu Wakristo kanisa limeshapoa?
Tumeukosa upendo wake Mungu Baba.
Mafanikio ya huyu ni chukizo kwa mwingine.
Unafiki na fitina vimejaa kwetu.
Tumwombe
Yesu Mwokozi atujaze Roho wake, Injili yake kwa matendo ifanyike, mataifa wote wawe wanafunzi wake na wamrudie Muumba wa vitu vyote.